Jairus, jaribu kutumia akili yako vizuri. Okay, mi naenda nyumbani kulala, nitajua jibu huo muda nikiamka. Tumia akili mtu wangu, fikiria mara mbili. Poa, baadaye. Nahitaji sana huu ukweli, lakini sijui kipi sahihi cha kufanya. Nipo njia panda na rafiki zangu nao wanapingana. Nifanyeje mimi? Ngoja nimpigie simu Teddy, nimwambie tuonane kesho ili nipate muda mwingi wa kufikiria. Halo?
Mambo Jairus?
Freshi tu, uko poa?
Niko freshi. Ushafanya maamuzi?
Mi sijisikii vizuri, ndio maana nimekupigia.
Okay, nakusikiliza.
Unaonaje tukikutana kesho ili tuongee vizuri?
Hamna noma, vyovyote utakavyoamua wewe.
Sawa Teddy, kesho tukikutana tutaongea vizuri. Ila nilikuwa naomba unipe trailer kidogo. Ni kweli Bahati kafanya hivyo au ni uongo?
Kwa kweli mpenzi wangu, sina mamlaka kujibu chochote mpaka kesho.
Jamani Teddy, mwenzio nina hamu ya kujua.
Kama una hamu, njoo sasa hivi tuongee.
Siwezi kweli, sijisikii vizuri.
Basi ni vyema kila mtu akaheshimu masharti ya mwenzake mpaka kesho tukiamua tamati ya yote.
Poa mpenzi wangu, nisamehe. Kesho nikuletee zawadi gani?
Yoyote utakayoipenda, ila kubwa zaidi ni wewe.
Sawa, naomba nikutakie siku njema.
Poa poa.
Kwa ninavyomuona Teddy, mazingira anayoniwekea, siwezi kupata ukweli hadi nifanye anachotaka. Nitaepukaje mtego wa huyu mtoto na nipate ukweli? Bwana e, ngoja niende nyumbani, hayo mengine nitajua kesho.
We Jairus, mbona umenyong'onyea hivyo, una nini?
Hamna kitu, nipo sawa, kwani naonekana mchovu?
Sana tu, alafu unarudi unasalimia na kukimbilia kitandani, sio kawaida yako.
Basi tu, michosho ya barabarani, umeshinda ndani leo?
Ndiyo, sasa nitoke nje nina raha gani?
Toka nje bwana, ulimwengu ukuone, huu ndo muda wa kutembea sehemu unazotaka.
Jairus, kwa haya yaliyonikuta nina raha gani ya kutoa sura yangu nje?
Kwani unaenda kutembelea maeneo ya chuo? Unaenda sehemu nyingine ambazo watu hawakujui hata kidogo.
Kwa kweli naona kila mtu anajua kuhusu mimi kile kilichotokea, sina imani wala confidence ya kunyanyua sura yangu na kuongea mbele za watu.
Halafu usiwe hivyo bwana, mbona ile picha haina shida? Kuna watu zinavuja clip zao wapo watupu kabisa. Sasa ile yako upo na kanga, it's nothing kweli.
Hakuna kweli kwa mtu aliyezoea hizo ishu, lakini kwangu mimi ni ishu sababu jiulize ni watu wangapi mwanzoni walijua nafanana vile nikivaa kanga na sasa hivi ni wangapi wanajua maumbile yangu. Jairus, kuna sehemu za mwili wangu zimeonekana ambazo sikupanga mtu yoyote azione.
Halafu nini? Tusahau hizo issue. Umekula?
Hapana, nisikilize tu kwanza, maana najisikia kuongea, kwa hiyo niache niongee.
Okay, sawa. Halafu
Kwa nini Ibra nisingizie kitu ambacho sikufanya wala sijawahi kufanya? Kweli kutakupo kuna kitu nyuma.
sijui, labda hicho kipindi cha urafiki wenu ulimuudhi.
Nina uhakika Ibra na majibu yote hadi aliyenipiga hiyo picha, lakini naogopa kumfuata kumuuliza, sababu hata hapo nyuma sikuwa na shida naye, lakini kanisingizia kubwa hili. Je, nikienda kuonyesha nina shida naye atanifanya nini? Na yule aliyeshirikiana naye ni nani? Na amepewa nini kiasi cha kunifanyia hivi binadamu mwenzie?
Kwani wewe na Ibra mlikuwa na mahusiano gani hasa?
Kama vile nilivyokuambia ile siku.
Ile siku sikuwa vizuri, hata sikuelewa, niliona tu kama unanidanganya.
Mimi na Ibra tulikuwa tu marafiki wa kawaida mara ya kwanza. Yaani ilikuwa hivi, Ibra ni yule mtu ambaye yupo busy na mambo yake kiasi kwamba kila mtu akimuona anaweza akahisi hana muda na shule.
Bado unazunguka mbuyu, nataka kujua urafiki wako na yeye ukoje?
Ndio nakuelezea jinsi mimi na Ibra tulivyojuana sasa.
Sawa, ngoja ninyamaze.
Basi kuna coursework moja watu walifeli sana, mimi nikafaulu tu vizuri, ndio Ibra aliponitafutia hapo. Yeye ni mtu ambaye akiwa na udhaifu kwenye somo fulani na anajua mtu fulani analiweza kuliko akae chini ahangaike kulisoma, ni heri ya kufuata kuomba umfundishe, anaelewa sana akielezewa kuliko kusoma.
Kwa hiyo mkawa mnasoma pamoja.
Hapana, sio kusoma pamoja, tulipanga tu taratibu, tunakutana muda fulani na mwelekeza anaelewa. Tunaachana. Kwanza ni mtu ambaye hapendi kuonekana anasoma, na mkipanga ratiba yuko very punctual na specific, na anachotaka umueleweshe. Basi ndio hivyo, nikamuelewesha akaelewa, akapasi ile coursework vizuri tu kama alivyotaka. Tukaishia tu kwa marafiki, tunataniana hapa na pale.
Hivi hajawahi kukutongoza?
Wewe si umesema unanyamaza wewe?
Naona story inaisha halafu hilo halijaongelewa.
Okay, aliwahi kunitongoza kipindi fulani.
Ukamkubalia?
Jairus, hebu tulia nisikilize, sitakuficha kitu.
Sawa, hebu ngoja nitulie.
Baadaye, baada ya kumaliza kufundishana, tulibaki tu marafiki wa kawaida kwenye simu tunasalimiana, akinitongoza na mimi namkataa kwa sababu zangu binafsi. Hakuwa serious kivile, ni kama mtu alikuwa anajaribu bahati yake. Kwa hiyo hata nilivyokataa akanielewa tu mapema na wala hakumind chochote kusema kwamba aliniwekea kisasi na kuja kulipiza. Hapana.
Hujawahi kumtumia picha?
Hapana, sijawahi, ila yeye ndo alikuwa na mtindo wa kunipiga picha sijijui na kunitumia.
Kwa hiyo inawezekana hata hii picha kakupiga yeye.
Hapana, nakataa sababu hajawahi kupajua hostel kwangu. Alafu ni yule mtu ambaye kila kitu chake alipenda kufanya kwa siri. Hakutaka mtu ajue, kwa hiyo kivyovyote hawezi kuja hostel za wanawake hadi chumbani kwetu. Na ile picha ni kama umeangalia vizuri, ni mtu ambaye nilikuwa naye ananiona ana kwa ana. Sema ndo akanipiga sijajijua, lakini sio kwamba alijificha.
Hili jambo bado gumu kumeza, hebu tulale.
Mimi sina usingizi, bado nawaza labda kuna nilipomuuzi Ibra hadi akaamua kunifanyia hivi.
Muda mwingine wanadamu tupo kama wanyama, huwezi kujua ukweli. Na nina uhakika hujamkosea Ibra, ila yeye tu ndo amekosa roho ya fadhila.
Itabidi nimtafute Ibra niongee naye ana kwa ana ili nijue kwa nini amenifanyia hivi.
Hapana, haina haja. Niamini mimi, tutaujua tu ukweli.
Vipi tutajuaje? Sababu sasa hivi naona kila mtu ashasahau kuhusu jambo langu, maisha yamerudia hali yake, hamna anayekumbuka tena.
Niamini Bahati, hakuna aliyesahau jambo lako hata mmoja. Sio mimi, Frenki wala J4. Kila mtu anahangaika kivyake kuujua ukweli, na ndicho kinachowazuia wao kurudi kwao. Nia yao waujue ukweli ndo wa kila mtu aende kwao.
Jairus, mimi niko tayari kufanya chochote kuujua ukweli, ili mradi tu kisinizalilishe tena au kuchukua uhai wangu.
Hata kama kitatugombanisha.
Najua utanielewa tu, hatuwezi kugombana sababu unajua kiasi gani ninahitaji huo ukweli.
Okay, we kula, oga, lala na urelax. Niachie hiyo kazi. Wiki hii haiishi, utaujua ukweli. Niamini.
Unani promise?
Yes, I promise you.
Sawa, wiki moja ikiisha nachukua bogi mwenyewe.
Poa. Halafu kesho nitakukimbia. Kuna rafiki wa baba yangu ameniomba nimpokee na familia yake, na sijui wanaelekea wapi, so naweza kurudi kesho kutwa.
Sasa huo ukweli utaufanyia kazi saa ngapi?
We hilo niachie mimi, usishangae nikarudi nao.
Haya.
Kwa hii hali ya Bahati nisipomsaidia kuujua huu ukweli, basi nisishangae kwa chochote nitakachosikia kuhusu yeye.
Haya mambo gani haya kunipigia simu mchana? Njoo haraka tuondoke bila hata kupewa muda wa kujiandaa.
I'm sorry, nimefikiria tu haraka ni jinsi gani ningefanya hii siku iwe special kwa ajili yako. Nikapata jibu nikaona ni heri nikuite tu faster, hatuna muda wa kupoteza.
Special gani?
Nipo kwenye utekelezaji wa ombi lako la jana. Najua imekugharimu ujasiri mkubwa hadi kuniambia ukweli. Sasa hamna haja ya kufanya kila kitu kionekane umetaka wewe. Ndio maana nimeamua plani zangu za kuifanya hii siku ipendeze zaidi, na ninatumaini huna mtihani kesho.
Hapana dia, sina chochote na ngoja tu horo Jumatano ijayo.
Basi naomba nikuteke.
Sijabeba chochote.
Usijali, nitashughulikia kila kitu.
He, basi laha, niteke tu. Sasa nimeoga, mwili mwepesi.
Asante kwa kuja na mimi huku.
Asante pia kwa kunikubalia ombi langu. Nimefurahi, umenifurahisha kwenye kila kitu.
Bado siamini ulichoniambia.
Ndio hivyo, it's all about money.
Kwani ilikuwaje hadi akataka hela nyingi hivyo?
Jairus, hukuwa unanisikiliza vizuri wewe.
Kwenye ile hali ningekusikilizaje vizuri Teddy? Heri sasa hivi tumetulia, naweza kukusikiliza vizuri.
Okay, ngoja nirudie tena. Ni hivi.
Ehe.
Wazungu wanapendaga haya mambo ya kuwa juu, hasa pale unapopata stress, according to Ibra alivyoniambia.
Ndiyo ikawaje?
Kwa hiyo, kutokana na hiyo hali, Katharina ikabidi aunde urafiki na Ibra ili amsaidie kwenye kupata mambo yake hayo.
Ila yule Katherina yule
Basi hapo ndipo urafiki ulipoanzia. Sasa siku moja, Ibra kwenye kuchukua mizigo yake akakamatwa na polisi. Aliomba sana wamfutie kesi sababu angepoteza na shule. Ndo akaomba atoe pesa kiasi kikubwa tu au kidogo kutokana na hali ya mtu.
aliombwa shingapi?
Milioni 5 kumnyamazisha kila mtu na kufuta kesi.
Ila kwa muuza bangi milioni 5 sio kitu.
Inategemea anauza kwa malengo gani. Je, kama alikuwa anauza ili ale?
Hayo hayatuhusu lakini.
Kweli.
Tuendelee.
Basi baada ya kuwapigia watu wake baadhi wakashindwa kumtoa, ndio ikabidi amtafute mteja wake Katharina. Na Katharina naye akamsaidia, ingawa alichukua namba za mapolisi kwamba asipolipwa kesi yake itarudishwa kwa gharama zake.
Kwa hiyo kalipwa?
Si ndio kalipo kwa hiki kilichofanyika kwa Bahati? Haya ndio malipo ya Ibra kwa Katharina.
Nitaaminije?
Hizi ni picha nilipiga ukiwa katika maongezi yao.
Da, ina maana hata hii picha Katharina ndo alimpiga Bahati?
Ndiyo, ila nina swali.
Niulize tu.
Penzi linaendelea au ndo linaishia hapa baada ya kujulikana ukweli?